Eneo la Azam FC imepigwa kwenye congested area, yani sehemu ambayo kuna mrundanyiko wa wachezaji, mrunganiko wa wachezaji ndio inapelekea sasa nini, Simba wanakuwa ngumu sana kutengeneza nafasi. Kwa nini? Kiufundi ipo hivi, pasi inapopigwa kwenye congested area, area ambayo wachezaji wamejaa wengi, yule anayedefend anahisi kuliko anayeshambulia. Hiyo ipo kiufundi, iko hivyo, makocha wanaelewa. Nilitegemea Simba Sports Club isishindane na Azam FC katika kutengeneza, piga pasi zao chini, kwa sababu wanawapa urahisi Azam FC, kwa sababu wana namba kubwa kwenye eneo la kiungo. Nilitegemea kuona mpira unapigwa kutoka eneo la katikati nyuma ya safu ya ulinzi, alafu kuwe kuna wachezaji wanaofanya runs na kuiwin ile mipira na kwenda kushambulia kwenye lango. Sijaona washambuliaji waliokuwepo pale Simba wa kupepea. Unajua maana kupepea? Yaani leo Soa, kesho atakuja Mukwala, atakuja, hawatoshi. Hawatoshi. Washambuliaji wako chungu mzima Afrika hii kwa sasa hivi tunavyozungumza, wapo chungu mzima Afrika hii ambao wana uwezo wa kuja Simba na kufanya vizuri zaidi. Mshambuliaji anapata nafasi kwenye range, yeye na goli anashindwa kuconvert. Matokeo yake nini? Simba inaweka rekodi, inaenda mechi ya 7 mfululizo pasi na kupata ushindi katika jimba la Benjamin Mkapa. Haijawahi kutokea. Umeelewa? Mechi ya 7 mfululizo Simba wanakwenda Benjamin Mkapa hawajashinda. Sasa hii nimelipigia kelele. Simba iwe serious. Itafute wachezaji wanaoendana na standard za Simba, wanaoendana na hadhi ya Simba Sports Club, na wasisajili wachezaji kwa sababu ya nafasi. Tunataka namba 10, unachukua namba 10 unaweka, nataka namba. Usajili ni strategy, yani unatakiwa ufanye hivi, sajili characters, nataka mchezaji mwenye sifa 1 2 3 4. Akikutana mchezaji huyu mwenye sifa 1 2 3 na huyu mwenye sifa 1 2 3, tunacheza hivi. Sasa pasi kipigwa zinakuwa katikati, safu ya ulinzi ya Azam iko mbali, hakuna mchezaji anayerusha mipira nyuma ya safu yao ya ulinzi. Angalia Namungo amefunga bao, mpira unapigwa na Lucas Kikoti nyuma ya safu ya ulinzi, Albert Lukindo anautia ndani, Fabrice Ngoi anafunga. Al Merrikh Bentiu walipiga pasi nyuma ya safu ya ulinzi wakapata bao likaamuliwa ni offside, si ndio? Sasa mbona Mbeya City the same walikuwa katika haina Simba, ina maana hawaangalii hizi mechi, hawaoni hizi weakness.
Changamoto iko wapi? Ni wachezaji peke yao au na benchi la ufundi?
Kama umenisikiza, nimelalamikia hiyo mipira hiyo kwamba kuna changamoto kwenye eneo la benchi la ufundi, pengine hawaku vizuri na kuona hayo mapungufu. Kuna changamoto kwenye quality ya wachezaji ambao currently wapo, akina Steve Desse Mukwala, akina Joshua Mutale na wengine ambao hawastahili kuwepo Simba. Lakini vile vile kuna changamoto zingine ambazo pengine maybe viongozi wangepaswa kuzitatua, ikiwemo kwa nini timu inapokuwa kwenye mazingira kama haya ina struggle.
Si kama na kwamba timu imekutana na mpinzani mgumu na mwalimu mwenye uzoefu wa hali ya juu kweli kweli.
Simba haijawahi kukutana na mpinzani mwepesi. Ila kinachotokea ni kwamba Simba inatakiwa, kwa sababu ni timu kubwa, inatakiwa i-review wapi ambapo mpinzani ana mapungufu. Wewe ukishajua kwamba unapigana na fulani ana kidonda sehemu ya kichwa, ukipiga kwenye mguu wewe ni tatizo lako wewe. Unatakiwa ushambulie sehemu ambayo mpinzani wako ndo weak point yake. Na ni kwa sababu umechelewa nilikwambia kuna mipira ambayo sijaiona ikipigwa sana na Simba, ni kwa sababu pia haina wachezaji ambao wana kureceive hiyo mipira. Kwa hiyo wakawa wanacheza kwenye ile strength ya Azam FC. Yaani Simba ilikuwa inatakiwa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Mipira hiyo tumwa, alafu wale mabeki FC wao wanafanya kazi ya kukimbizana na hao washambuliaji. Kitu ambacho ndo niita runners, wale wanaofanya mikimbio ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi. Nafikiri wao wananielewa vizuri. Hakuna hiyo mipira. Mwisho wa siku wanacheza na viungo wana eneo moja. Unapocheza wewe unafikiri unaelewa. Unapocheza na timu ambayo iko congested kwenye eneo la katikati, anayedefend anapata urahisi kuliko anayeshambulia. Hiyo ni sayansi ndogo sana ya mpira. Kitu ambacho nilitegemea kukiona. Mafullbacks wanavyo operate Simba ni tofauti na timu kubwa inavyotakiwa i operate. Kwenye ile congested area, labda mtu ambaye anaweza kutoa solution ni mafullback. Nao movement zao nilikuwa sizielewi. Sasa manake kiufundi pia kuna shida, quality ya wachezaji pia kuna shida. Washambuliaji wa Simba wa kupepea. Sawa? Nafikiri inatosha.
Pengine labda unadhani kipi ambacho kinaitafuna Simba ukiacha kwa kulizungumzia benchi zima la ufundi?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi kama mdau wa mpira
Yes.
natamani niseme kuna kitu ambacho kinaisumbua Simba.
Zungumza tu.
Lakini nataka niseme kitu kimoja. Natamani nishauri. Natamani nishauri vitu pale Simba Sports Club. Natamani nishauri vitu pale Simba Sports Club.
Unajua kwa nini mimi wakati anaondoka Pantev nilipiga sana kelele? Nyuma ya safu yao ya ulinzi kunatakiwa kuwa kuna vitu viwili, rana mchezaji au wachezaji wanaokimbia nyuma ya safu ya ulinzi, sawa eh? Na mchezaji mwenye uwezo wa kutuma hiyo mipira nyuma ya safu ya ulinzi, kwa sababu nilisoma mabeki wao si wazuri kukimbizana na mpira. Matokeo yake nini kinatokea? Simba wanacheza na midfielders wengi na mshambuliaji.